Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Lile kombe ambalo lilisubiriwa kwa hamu, sasa siku rasmi tayari imewadia. Kombe la Simba Super Cup ambalo linashirikisha timu tatu pekee. Yaani kama wewe sio bingwa, basi hili kombe halikuhusu. Ni kombe ambalo linamhusu Simba, Al Hilal pamoja na TP Mazembe ambao wamekaribishwa Tanzania na klabu ya Simba. Mchezo wa leo Simba dhidi ya Al Hilal utaanza majira ya saa 11 za jioni, na hichi ndicho kikosi ambacho kocha Didier Gomes amekuja nacho. Ule mfumo pendwa ambao wengi wanaopenda ndio ambao ameuanzisha, yani mfumo wa 4-4-2, yani washambuliaji wawili mbele. Ama kweli coach mpya ameanza na shughuli, ameanza na kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wanapenda. Nafasi ya ugolikipa kwenye mchezo wa hii leo, Beno Kakolanya. Beno Kakolanya tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, hivyo moja kwa moja ameanza kwenye nafasi hiyo. Lakini pia beki namba 2 kwenye mchezo wa hii leo, moja kwa moja ameanza Gadiel Michael Mbaga. Wengi tumezoea kumuona kushoto, lakini hii leo amepewa nafasi ya kulia na kocha Didier Gomes. Lakini pia kwenye mchezo wa hii leo namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Kocha amekuja na mfumo mzuri, kocha amekuja na kile ambacho mashabiki wanakuwa wanakipenda. Hivyo Mohamed Hussein Tshabalala hii leo moja kwa moja ameanza kwenye eneo la nambari 3. Lakini pia nambari 4 kwenye mchezo wa hii leo ni Joash Onyango. Tunafahamu ubora wa Joash Onyango, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu kile ambacho Mwenyezi Mungu amempatia. Ni moja ya mabeki hatari, mabeki bora ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia namba 5 kwenye mchezo wa hii leo ni Pascal Wawa. Wengi walikuwa wanatamani kumuona tena Pascal Wawa. Kutokana na kule kombe la Mapinduzi hakuweza kucheza, lakini hii leo moja kwa moja atacheza namba 5. Hivyo kwenye eneo la ulinzi kwa upande wa kocha Didier Gomes anakuwa amelikamilisha namna hiyo. Lakini pia kwenye eneo la kiungo, yani 6 na namba 8, kiungo mkabaji namba 6 kwenye mchezo wa hii leo. Namba 6 kwenye mchezo wa hii leo atacheza Mzamiru Yassin. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu ubora ambao anao kwenye upande wa upokonyaji mpira pale anapokuwa dimbani. Hivyo kwa upande wa Didier Gomes ameweza kumuelewa na kuona kwamba ni kiungo ambaye atakwenda kumsaidia kitu ndani ya kikosi. Lakini pia kiungo namba 8 kwenye mchezo wa hii leo, yani kiungo cha juu, atacheza Larbalia. Tunafahamu ubora ambao anao Larbalia, ni moja ya viungo ambao wamekuja kuonyeshwa Tanzania ni jinsi gani ambavyo una uwezo wa kuchezesha timu pale ambapo unapewa majukumu ya namna hiyo. Hivyo ndivyo eneo la kiungo ya klabu ya Simba litakamilika. Lakini pia winga wa kushoto atacheza Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka. Wengi wamezoea kumuona akicheza sana katikati, lakini ujio wa Didier Gomes umekwenda kumpa nafasi moja kwa moja kwa mara ya kwanza kwenye eneo la winga wa kushoto, lakini pia atakuwa anaingia ndani kwenda kusaidia. Lakini pia winga wa kulia atacheza Perfect Chikwende, usajili mpya Ndani ya klabu ya Simba, Perfect Chikwende moja kwa moja anaingia kwenye kikosi na kukamilisha na kuonesha ni jinsi gani ambavyo mawinga wenye kasi wanavyokuwa na mpira, ni kitu gani haswa ambacho wanakifanya. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji watacheza washambuliaji wawili. Kocha Didier Gomes ni kipenzi cha mfumo huu, hivyo kwenye eneo la ushambuliaji atakuwepo MK14, yani Meddie Kagere, moja kwa moja atacheza nafasi hiyo. Lakini pia kwenye eneo hilo hilo atakuwepo mshambuliaji mwingine ambaye ni Chris Mugalu, naye amepewa nafasi kwenda kuendelea kucheza kile ambacho anacho. Hivyo kwenye eneo la ushambuliaji yeye pia atakuwepo. Nirejee uweze kufahamu kikosi kiundani. Nambari 1 Beno Kakolanya, nambari 2 Gadiel Michael, 3 Mohamed Hussein Tshabalala, nambari 4 Joash Onyango, nambari 5 Pascal Wawa, nambari 6 Mzamiru Yassin, nambari 7 Perfect Chikwende, nambari 8 Rar Bwalia, nambari 9 Chris Mugalu, nambari 10 Meddie Kagere, nambari 11 Clatous Chota Chama. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wapo baadaye dhidi ya Al Hilal, kombe la Simba Super Cup. Je, kwa upande wako Simba watatoboa kwenye mchezo wapo baadaye? Toa maoni yako nami nitapitia. Jina langu naitwa Charito Jeiara na hii hapa ni Swahili Media. Ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.